Mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na marafiki zake hapa.
Yep.
Wakienjoy.
Mambo ya weekend. Katika mtu ambaye huwa anatumia weekend vizuri, basi Zari huwa ni mara nyingi sana hata asipoenda kubalizi yeye mwenyewe sehemu, utamkuta yupo na wenzake wanaenjoy kwenye mapati nini vitu kama vile.
Au na familia yake.
Au na familia yake. Kwa hiyo ni mdada ambaye anafanya kazi siku zile, wanasema kwamba anafanya siku ngapi zile, siku tano zile anazofanya za siku za wiki. Akishamaliza Jumamosi, Jumapili, huwa ni mtu ambaye anaenda kuenjoy kabisa sehemu tofauti tofauti, anakula burudani na marafiki zake. Ni kitu kizuri sana, una refresh mind ili Jumatatu unapokuja kuingia kazini akili inakuwa iko, akili mpya ume renew. Kwa hiyo unakuja unafanya kazi kwa ubora zaidi.
Wewe mbona Zari ameonekana mnene hivi tena?
Kabadilika, si ndio? Hata mimi nilikuwa naangalia hizo video nikasema kwamba mbona mwanamke inaonekana vile kaongezeka tena, au picha ndo masuala ya kuedit mpaka nibinye kama anavyotaka hapa hivi, weka hivi afu video inakuja na kuumbua, unabaki unakuwa mnene, kaongezeka kabisa yani. Nimeshangaa, utafikiri ni mjamzito. Sababu Ya, kidogo lazima.
Wajawazito ndogo ananenepa.
Sasa lazima, yani hata kama uko mwembamba ukishabeba mimba lazima mwili kidogo uonekane. Kwa sababu tumbo zinatanuka na nyonga inaanza kupanuka, inatanuka kwa sababu ya kupokea mtoto, kupitisha mtoto, kwa hiyo lazima uongezeke kidogo. Kwa hiyo Zari inaonekana kama vile alafu unajua kuna video, yani kuna video nyingine unaiona ni ya kawaida.
mwembamba
Kuna video nyingine unaiona Mnene.
mnene.
Sasa unashindwa kuelewa Zari OG ni yupi? Ni huyu mnene au huyu ambaye kapungua pungua? Kwa hiyo inakuwa changamoto sana.
E bwana, hebu tuangalie sasa hapo hizo video hizo. Tuangalie hapo hizo video ambazo Zari the Boss Lady bwana akaweza kuposti akiwa ye pamoja na marafiki zake wana enjoy bila shida yoyote, au sio? Tuangalie hapo video.
I'm coming in hot.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo video, I say Zari ana upaja
hatari sana. Ana mguu kwanza, yani ukiachana na upaja mguu, yani mguu wake kama wanavyosema watu ni sana na paja la Mange Kimambi.
Mguu wake?
Ni huu mguu tu wa chini ni sana na paja la Mange Kimambi. Lakini Mange Kimambi anasema kwamba ni mkono tu. Mkono wa Zari ni mapaja yangu mawili. Hatari sana.
Mkono wa Zari ni mapaja yangu mawili.
Kama jiachia mtu wa bata. Unajua ukiwa tajiri bana, ukiwa na pesa mialiko inakuwa ni mingi sana. Yani kwamba na wanajua kwamba huyu huwa anafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo Jumamosi atakuwa available, atakuwa anapatikana. Kwa hiyo inabidi tumcheki Jumamosi au Jumapili tuwe naye bata. Kwa hiyo Zari mialiko kama zote, marafiki, njoo kwenye party, njoo basi. Unajua zile company.
Hata anashindwa aende wapi.
Kwa hiyo manake ni yuko vizuri kwa by the way, kwa sababu hata yeye mwenyewe huwa ni mtu wa party nyingi, mapati party kwake waga ni ya kutosha. Ukisikia party ya Tiffah, ya Nillan, ya nani, ya kwake, anaita marafiki zake. Kwa hiyo wenyewe marafiki zake wale ambao anawaita, ikifikia point wana party wanakuwa wanamuita njoo Zari bwana tu enjoy huku, njoo basi hapa hivi na hivi. Mambo yanakuwa ni burudani, bulbul. Kwa hiyo yuko huko anakula bata zake na marafiki zake, mashoga zake, wanaenjoy kabisa, no stress. Maisha yanaenda kama kawaida. Pesa ipo.
Ni mwendo wa mashampagne tu.
Pesa ipo.
Wanasema tunaishi mara moja.
Kabisa.
Pesa ipo kweli, msemo wako bwana. Zari ni moja kati ya mtu ambaye maisha yake anaishi kwa raha sana. Anafanya kazi lakini vile vile anakumbuka na kuishi. Kuna watu ambao wanasema kwamba wanafanya kazi lakini hawaishi.
Yaani muda wote, siku 7 za wiki, Jumamosi hadi Jumapili, yani hana weekend.
Hana weekend, hana hata siku ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unafanya kazi mwanzo mwisho. Inakuwa of course sio vizuri na kupumzika kuwepo. Kwa hiyo Zari anakuwa anatumia fursa hizi kwamba sasa hivi inabidi ni enjoy nile bata kidogo hata weekend hizi siku mbili. Zamani kwaga ikifika weekend unashangaa wanaingia hata live wanaanza kuwachamba Tanzania. Lakini siku hizi Sasa hivi hana time, ameshaamua kuvuka.
Sasa hivi hana habari nao. Hamna, lakini vile vile hakipo cha kuwachambia.
Ni mtu Hawezi kukosekana, hawezi yani, akisema kwamba hizi kwa sababu hata zamani alikuwa anawachamba kwa sababu ndogo ndogo sana. Mara si kuna kumbe comment ya zamani ilikuwa imeongelea Tiffah. Anavaa vibaya. Kwa hiyo hata Steve anaweza kaingia akamwambia mtu ananiambia eti mtoto wangu anavaa vibaya. Eti sijui kuvalisha watoto wangu. Hivi wewe una pesa kununua hiyo nguo? Anaweza kaingia hata live akaongea hivyo, lakini sasa hivi kidogo kashapunguza hayo mambo. Huenda amekuwa pia ameshaona sasa hivi ni serikali ya Tanzania ilimwamini kuwa balozi wa hiari. Alafu hii au anaingia live anaanza kuongea sasa huyu ndo tulimpa ubalozi kweli, mwana anaongea vitu vya ajabu sana.
Kwa aongee ongee. Wewe nani daktari ni wapi?
Sasa hivi haonekani na
Inawezekana taarifa zikawa za ukweli zile.
Zile hizo alio comment akasema yeye mwenyewe ndo alimjibu shabiki yake kusema kwamba yeye yupo single kwa sasa, hayupo na mwanaume yeyote, yupo single. Kwa hiyo mimi niliamini kwa sababu yeye ndo kaandika hivyo hivyo. Na alimjibu shabiki yake kipole kabisa kwamba Zari, naomba kujua hivi kwa sasa upo single au upo una mtu? Akasema kwamba kwa sasa nipo single na sihitaji kuwa na mtu. Kwa hiyo unaona kabisa kama kweli yupo na mpenzi wake huyo Daktari unafa anaandika kitu kama kile, maana anakuwa anamkosea heshima, anamvunjia heshima yake kabisa kwamba anajitangaza yupo single mtandaoni. Umeona? Kwa hiyo huenda kabisa inaweza kuwa ni kweli kwa sababu hata kumuona sasa hivi simuoni sana kivile. Na huenda pia Daktari ana mwanamke mwingine, amerudi kwa mke wake mkubwa kwanza kupumzika. Baadaye tena atarudi tena kwa Zari, hatujui. Lakini kuachana huwa kupo.
Zari bwana, mahusiano yale ya msimamo anashindwa kabisa kuyapata eti.
Sijui sometimes naye ana vitu vyake.
Au ana kiburi.
Ana vitu vyake anavyovitaka. Sasa akivikuta mwanaume huyo vitu hana, sometimes sifa fulani labda anataka criteria za hivi na hivi, afu huyu mwanaume anakuwa hana, basi anamwambia it's better to break up. Kwa mfano yule nani King Bae, aliyokuwa anamuita King Bae, sababu ya kufanya kuachana mara ya kwanza alimfuata akahisi kama vile Zari ni mtu ambaye ni ize ize tu labda, lakini kumbe Zari ana maisha yale. Unaniona labda mtandaoni nimependeza, hujui nimependezaje, najigaramia. Sasa inapofika kwenye point ya kwamba nahitaji ununue kitu fulani, wewe kama mwanaume wangu hauna. Sasa nikasema hapana, kwa hiyo kama huwezi ku afford, yeye mwenyewe mwanaume anakuambia alinawa, akasema kwa kweli mimi siwezi kukuhudumia wewe, naomba tu niache niwe huru. Kwa hiyo akamwambia okay.
Ni ujasiri wa hali ya juu.
Kwa hiyo mwamba alisema kwamba hapana, huyu mwanamke ndio uwe hivyo. Umeona kitu usilazimishe, Usilazimishe vitu kwamba huyu mwanamke nimfurahishe, alafu kumbe unakuwa huna taarifa na yale mahusiano.
Usiteseke.
Umeona kama hapa siwezi kumhudumia mwanamke. Unaambia kikweli maisha yako leo unayoyapenda, maisha ya gari, mimi siwezi kukuhudumia. Labda kama unaweza kubadilika, tutaishi, lakini kama hivi mimi unipe nafasi mimi nijikatae. Kwa hiyo siku hizi ni kuchagua, usijinganize kumhudumia mwanamke ambaye huwezi. Hauna pesa, anataka labda weekend umpeleke wapi, anataka mwisho wa mwezi uende Dubai tukaenjoy, wewe huna hizo pesa, alafu unang'ang'ania kwa sababu eti ni mzuri, alafu unakuwa unajiua mwenyewe, unajikosha mapafu yako. It's better ukafanya maamuzi ambayo yaliyo sahihi, ukaachana naye kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.